Lakini hali kadhalika kujiepusha na madhambi makubwa, hali kadhalika kujiepusha na masala ya uzinifu. Tunafahamu wako katika watu wanakuja msikitini kusali, lakini na wanawake wanao, wanaswali majumbani, lakini na wanaume wanao. Na ikitokezea katakiwa kwa ajili ya mambo machafu na mwanamume mwingine ambaye hamtaki, huenda akamwambia huogopi dhambi wewe? Unamtongoza mie wewe, huogopi dhambi wewe, huogopi Mungu wako? Huyo mwanamke anamwambia mtu humuogopi Mungu, jana katoka kuzini hivyo na mwanamume anayempenda, jana tu katoka kufanya zinaa na mwanamume wake anayempenda. Huyu asiyempenda anamwambia na kuelekeza kwa Allah, mche Allah, huogopi dhambi? Watu kama hao wapo wengi sana. Allah nusuru vizazi vyetu na sisi wenyewe katika hali kama hizo. Kwa hiyo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja atakuwa na hali zake, bali insanu ala nafsihi basira. Mwingine ana mwanamke wake wa muda mrefu, Ramadhani 10 zishampita na mwanamke huyu anaye, wala hajamuoa, pengine anamfuga, pengine yuko naye, bali mwingine ana wawili, watatu, wanne, ndio kidume ndio kijogoo. Kwa ikiingia Ramadhani wanakaa pending kwanza, bwana mkubwa kaja huyo, hakuna liwalo. Lakini katikati ya Ramadhani anatumiwa message, kwa mkubwa, kwa kuwa Ramadhani watu ndo hawali, itaondoka hiyo. Manake hapo hajapeleka pesa hapo tangu Ramadhani ya kwanza. Kwa anaulizwa swali na mwanamke wake, kwa kuwa Ramadhani ndo watu hawali, sio hivyo, ujue tena tarawehe zimenzonga. Bwana mzinifu wewe, qiyamul laili, na kesho tunajiandaa kwa itikafu, lakini subiri nitakutumia baadaye. Kwa nini unamtumia? Unatengeneza mazingira ili ikimaliza Ramadhani usije ukanuniwa na wewe upewe mambo yako, si ndio maana yake? Wafunga nini katika mazingira kama hayo? Hayo watakiwa kujitathmini ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ndani ya mwezi huu wa Shaaban kabla hujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana faida ya haya yote kama utayafanyia kazi katika yale uliyokuwa nayo ukayawacha, huenda ukafa wewe kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuandikia mazuri katika yale uliyonuia na kuyafanyia kazi kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.